Na mtazamaji, karibu sana kwenye The Climax. Mimi naitwa Method Chaz na leo katika The Climax nipo na mwandishi wa habari kutoka mkoani Arusha ambaye yeye stori yake ilimgusa moja kwa moja waziri wa maendeleo jamii, wanawake na makundi maalum, Dr. Dorothy Gwajima. Na baada ya kumgusa nini ambacho kila happen kwake, lakini vile vile tutaangalia zile kashikashi ambazo alikutana nazo kabla ya kuweza kuposti hiyo story. Najua sisi watazamaji huwa tunatazama tu story na kuifurahia, lakini huwa nyuma pazia huwa kuna mengi sana ambayo huwa tunakutana nayo. Tutafahamu mengi kuhusiana na hicho. Karibu sana, mimi naitwa Method Charles. Hongera sana bwana kwa story yenye kuleta matokeo au story yenye kuleta impact pia katika jamii. Hongera sana.
Nashukuru sana.
Hivi kwa baada ya kusikia hivyo Mheshimiwa Dorothy Gwajima ame appreciate ile kazi ambayo umeifanya, ulijisikiaje?
Yes, unajua kama kawaida mtu anapofanya kazi afu kiongozi mkubwa aka appreciate lazima ufurahi. Kwa hata na mimi baada ya kuona tu barua yake aliandika kwa mwenyekiti na viongozi wa kijiji kile bana, nilifurahi sana. Nikasema kumbe hii kitu bana ilimfikia mpaka kiongozi. Yes, kwa hiyo nilifurahi sana sana. Yeah.
Sawa, tuzungumzie nyuma ya pazia kabla hujaposti story. Nini ambacho kilikuwa kinazungumzwa na viongozi wenyewe na baadhi ya watu wa haki za binadamu, walizungumza nini kabla haujaposti hiyo story ambayo ilikuwa inahusiana na sheria ndogo ndogo kwa ajili ya kuweza kuhakikisha kwamba maadili yanalindwa katika kijiji cha Olevolosi?
Brother Method, unajua bana, wakati tu viongozi wa kijiji cha Olevolos wanaandaa utaratibu ule bana, kwanza mimi nilisikia tu kama kwenye matangazo, labda wakitangaza kwamba bana tutakuwa na mkutano. Sasa mimi huwaga nimedeal sana na stori za kijamii. Kwa hiyo nikasema ngoja na mimi nifike pale nikajionee kwamba ni kitu gani kinajiri. Sasa mimi nikawasiliana tu na viongozi bana ili wanipe nafasi, kwa sababu ni mkutano wa hadhara, kwa hiyo haikuwa na kizuizi. Kwa hiyo nikaenda pale nikakuta wananchi walikuwa ni wengi sana, kwa sababu matangazo yalipita kila kona. Kwa hiyo wananchi walikuwa ni wengi, na mimi nikaonana na uongozi ukanipa nafasi, nikajitambulisha kwao. Nikaanza kufanya coverage kama kawaida, nikamaliza, lakini baadaye yani vitu vingi vilizungumzwa pale, hasa kuhusiana na wadada kuvaa nguo zinazoonyesha maungo yao, vijana sijui wananyoa sijui viduku, sijui hawafanyi kazi. Yani kuna vitu vingi sana vilizungumzwa pale. Kwa hiyo kwa sababu issue ya maadili ni issue nyeti sana, tunaona sasa hivi kwamba kuporomoka kwa maadili ni jambo ambalo linaonekana. Kwa hiyo mimi nikaenda na engo ile moja kwa moja kwamba uongozi wa kijiji cha Olevolos waja na sheria mpya ya kutokomeza mmomonyoko wa maadili kwenye jamii. Lakini baada ya kupost ile story, I see. Watu kupokea kwanza ni ngumu kwanza, kwa sababu mimi niko na makundi mengi sana ya WhatsApp. Sasa baada ya kuposti kule watu wakaanza kuzungumza mengi sana. Mnaingilia haki ya mtu binafsi sijui na nini. Maisha ya mtu mnaingiliaje kama viongozi? Hao viongozi wamekosa kazi ya kufanya, kuna vitu vingi vya kujadili lakini au kupitisha. Lakini
Na ni watu gani ambao walizungumza zaidi kuhusiana na hiyo story baada ya kuwa umeiposti?
nisitaje tafadhali, kwa sababu ni watu tena watu viongozi wakubwa tu walizungumza. Nikisema wakubwa ni viongozi ambao wana nafasi, kwamba waliona kwamba ni kitu kibaya sana sasa kimefanyika, hasa kupitisha kuhusiana na sheria ile ambayo imepitishwa na viongozi wale wa kijiji cha Olevolos. Lakini kwa upande wangu mimi niliona ni sahihi, lakini yamkini kwao pia iliwapa shida kama viongozi. Yamkini hata walipata simu za viongozi wao kwamba ni mambo gani haya mmepitisha bila kutuambia sisi. Lakini mimi kilichonipa nguvu zaidi, kwa sababu ilipita tu siku mbili tatu hivi, Alafu Mheshimiwa Dorothy akaandika sasa kwa appreciate kijiji cha Olevolos kwa kufanya mikutano na wananchi na kupitisha sheria ile ya kutokomeza masuala ya mmomonyoko wa maadili. Sasa mimi nikapata nguvu sasa pale, nikasema kumbe hata nilichokiandaa bana, kumbe kilikuwa kina nafasi sana kwenye jamii. Kwa hiyo nikapata sasa nguvu pale.
Sawa, tuzungumze kwa habari ya uongozi wa kijiji wenyewe baada ya kuanza kuzungumzwa hivyo kwamba kwa nini mnaingilia uhuru wa mtu kwenye swala zima la mavazi, kwenye swala zima la kuishi. Uongozi wa kijiji wenyewe walichukuliaje maneno hayo kutoka kwa baadhi ya viongozi wengine, wanaweza kuwa ni labda pengine ni mamlaka au watu wa haki za binadamu?
Viongozi mimi sijui walichukuliaje, lakini labda iliwaingizia hofu iliingizia hofu, lakini kwangu mimi kama mwandishi nimeshamaliza kazi yangu.
Hawakukupigia pengine kuweza kukwambia kwamba kwa nini bwana umeposti hicho kitu?
Unajua kwanza baada ya kuposti, yani siku mbili tatu hivi sikuongea na uongozi, labda nao walikuwa wanapitia kwenye kashikashi, yawezekana kukawa na mambo kama hayo. Lakini sasa baada ya mheshimiwa kuandika sasa appreciation ya barua ile, ndio sasa tukaanza kutafutana, bwana ndio I say Lowassa bana, I say asante, tumeona bana kwamba kuna mambo mazuri yametokea, barua hii hapa Mheshimiwa Dorothy ameandika. Nikamwambia basi ni jambo jema hilo. Kwa hiyo nao wakapata amani. Nadhani hata kwa wale ambao pia walikuwa wanazungumza mengi, walipoona barua ile iliandikwa nao wakatulia kimya. Ndio pale sasa ndo vyombo vya habari wakaanza sasa kuchacharika, kwa sababu hasa barua Dorothy ameandika, ameappreciate. Ndio kiongozi wa kijiji cha Olevolos somebody anaitwa Emmanuel Ngailuva ndiye akaanza sasa kutafutwa bana na waandishi wenzangu, bana tunataka tuje tufanye coverage na wewe. Yaani ndio sasa mambo yakaanza kuwa kashkash pale. Jamaa akawa busy sana kwa sababu alikuwa anazungumza na vyombo mbalimbali vya habari kwa ajili ya tukio lile lililotokea, na baadaye ikapangwa kwamba maadhimisho ya siku ya mwanamke anaishi kijijini ikapangwa kuja kufanyika Kilele pale. Na ni kweli Waziri Dorothy Gwajima aliweza kuhudhuria pale na pia akagongelea msumari kuhusiana na kitendo ambacho kilifanyika kwenye kijiji cha Olevolos sasa, kwamba wameonyesha mfano mzuri sana ya wananchi kukaa pamoja na kutunga sheria itakayowasaidia hasa katika masuala ya maadili.
Kumekuwepo na uhaba mkubwa sana wa story kutoka vijijini, licha ya kuwa na zenyewe zinatakiwa kuweza kuwa covered kwa ajili ya kuweza kupeleka kwa umma, lakini pia viongozi kuweza kuwafikia. Kwa hili kama mwandishi wa habari ambaye tunaona habari yako imegusa moja kwa moja uongozi au imegusa moja kwa moja serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nini wito wako juu ya jambo hili?
Wito wangu ni kwamba kwa waandishi wenzangu, hebu tuachane sasa, yani tusiishie tu mjini, hebu twende na kijijini moja kwa moja. Kuna stori nyingi sana kule, lakini shida ni kwamba pia viongozi wa vijiji yani wanakuwaga hawatoi ushirikiano na waandishi wa habari. Kwanza mwandishi wa habari unapoonekana kule wanakushangaa sana, huyu jamaa vipi, mambo yetu anataka aweke hadharani nini, mambo kama hayo. Kwa hiyo sometimes tunakutana na changamoto ya namna hiyo, lakini bwana unamueleza tu bana, niko kazini, kwa hiyo nipeni ushirikiano, kwa sababu mnachofanya ni jambo jema. Kwa hiyo ni vizuri pia jamii ikaelewa kile ambacho mnafanya.